J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Laana. Unaweza kumkuta kijana miaka 3 tu, mtoto tu wa miaka 3 akawa na busara kuliko mzee wa miaka 60 70. Haujai kuona wazee kama hao? Ndio tunao sasa hivi Simba hao. Kwa Simba sasa hivi haina wazee, ina baadhi tu ya wazee ambao tuko nao. Lakini waliobaki wote machawa tu. Wapo kwa ajili ya 20%.
Kwa hiki ambacho kinachoendelea unakizungumza hapo na usajili ambao mnaenda kuufanya, unaona malengo ya kubeba ubingwa kwenye msimu unaofuata kutokana na ndani kwenyewe kumekuwa hakuna maelewano?
Naomba unisikilize kwa makini. Wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wanaoitakia mema klabu yao. Unajua vita hawapigani wote. Wanaopigana vita ni watu wachache sana ambao wanaweza kukomboa jambo fulani. Hata wazee wetu waliopigania uhuru kwenye nchi hii ukiwahesabu hawajafika hata 40 ambao wamepambania uhuru kwenye nchi hii. Lakini tumepata uhuru, tunafurahia wote sasa hizi. Au wanafurahia wale wazee tu. Na wengine hawapo sasa hizi waliopigania uhuru, washaondoka duniani. Lakini mpaka leo tunajivunia kwamba nchi yetu imerudi kwenye mimili yetu, tunaipambania wenyewe. Na hata sisi Simba Sports, si unatuona watu wachache tunaitisha press zile. Sawa, lakini nyuma yetu kuna watu wengi wanaogopa tu kuivamia hii vita, wanajua hii vita ina madhara. Kuna mawili, kufanikiwa ama kutokufanikiwa. Lakini mimi kama mwanachama sijakata kadi ya harusi, sijakata kadi ya kitchen party wala send off. Si umeelewa? Nimekata kadi kwa ajili ya kujaji maendeleo ya klabu yangu ya Simba Sports Club.
Kadi ya nini hiyo?
Kadi ya wanachama. Sawa?
Kadi ya wanachama mnayo?
Kwa hiyo unaniambia naongea mashabiki. Mimi mwanachama klabu ya Simba.
Kuna watu wanatoa maoni wanasema mara ya mwisho aliyetoa kadi za wanachama alikuwa ni dalali. Nyie mmezipata wapi sasa hivi?
Wanasema?
Kiongozi wa mwisho Simba kutoa kadi ya wanachama alikuwa ni dalali, mzee Dalali.
Kwa hiyo utawala wa Veva kadi za wanachama hazikutoka. Wanachama wakusajiliwa utawala wa Veva. Hao maana hao ndio wanajizima data, hao ndio wanasema hao mafundi baskeli. Yaani akili zinarudi nyuma. Mimi nimepata kadi. Nimeomba 2017 wakati mchakato wa mabadiliko unaendelea, lakini 2018 mimi kadi imetoka. Si umeelewa kwa makini? Kadi mara ya mwisho maana zinatoka ni 2017. Sawa? Lakini tuliomba kabla mchakato kukamilika, tumepata kadi 2018. Sawa, wengine wamepata 2019 kile waliomba kabla, sio wamepata hapa, waliomba kabla, kadi zilikuwa hazijatoka. Nimepata, nimeenda kwenye uchaguzi 2018. Sasa unaniambiaje kwamba mimi kadi zimetoka kipindi cha dalali? Kati kadi sisi tumepata. Kadi sisi tunazo. Utawala ambaye hujatoa kadi ni huu. Sawa, wakina Evans, wakina nani hawa? Hawa kina Swedi Nkwabi mpaka kajiuzuru, kamwachia Wina Kaduguda kwenye mchakato kwenye katiba hii mpya. Kadi hazijatoka mpaka leo za wanachama. Mpaka sasa takriban miaka 8. Sawa, ya tawala hizi zote mbili ambazo zinaenda kutamatika saa hizi.
Wana Simba wa sasa ni mashabiki tu, sio wanachama.
Sasa Simba ina shida ya mashabiki. Eti Simba ina shida ya mashabiki. Kwani wanaisupport timu yao wanaenda viwanjani ni kina nani wale? Mashabiki wa timu gani wale?
Mashabiki wa Simba
Wanaitwaje wale? Si mashabiki? Sasa unasajili kadi za mashabiki wakati kadi za wanachama hazitoki. Wewe una lengo gani? Wana lengo wabaki hawa wazee. Sawa, si wako wachache? Wabaki hawa wazee, baadaye iwe rahisi timu kuichukua na kuuza. Hawa madalali waliokuwepo. Iwe rahisi kuuza hii timu. Sasa tuambie timu haiuziki. Ogopa matapeli. Hii timu haiuziki, ogopa matapeli. Ambaye matapeli yenyewe ndio hawa mafundi baskeli. Wanatumwa pale, wanapewa hela mboga, wanaenda kwenye place wanalala. Wewe unaenda kwenye place unalala. Alafu utaongea nini wakati umelala? Lazima umsikilize mjumbe wa kwanza kuongea, na wewe ukifuata ujue mwenzako kapiga wengo gani na wewe upige engo yako. Sasa mtu analala kwenye place, unategemea ataongea kitu gani cha maana? Eti alo waliniuma wale wazee walinikera. Sababu sisi tunategemea kwenye safari hii wale ndio wawe mstari wa mbele. Mbona wazee wa nyuma mwiko wakati wanaomba haki yao ambayo ilikuwa haina maana, haina tija, na wamefanikiwa. Tarehe ibadilishwe, watu wajiuzuru. Hawakufanikiwa. Kwa nini sisi sasa ndio wanapotupiga bao hapa?
hapo ndo wanapowapiga Yanga.
Kwa sababu wenzetu sio kwamba hawana tamaa. Wenzetu wana asili ile ya kishujaa. Wakisema letu moja moja tu. Wakiamba nyuma geuka wote wanageuka. Sawa? Nyuma geuka wanageuka. Kulia geuka wanageuka. Mbele tembea ile ya kijeshi wanatembea wote. Hakuna anarudi nyuma.
Hiyo ndo maana nyuma mwiko.
Ndio maana nyuma mwiko hiyo. Sawa? Maana wakigeuka wako wote, wakienda mbele wako wote. Kwenye ile ambushi yao ile. Wao maana walisio place, wale hawakuitisha place, walikuwa na maandamano. Na hujui wanaitana saa ngapi, mnakuta waandishi wa habari mmejaa pale, wanaimba kabisa, hatuchezi, hatuchezi. Kundi zima kina mama, watoto, vijana wamejaa pale na wazee wao ambao ndio wameongoza safari wakizungumza. Wewe ushaona kwenye place yetu wazee wa Simba zote hizi walikuwa hawa wawili tu. Sawa, mzee Kamwe.
Lakini hii sio kwamba inasababishwa na klabu yao labda kuchukua makombe kama hivi. Kungekuwa labda hakuna vitu kama hivyo, nao wangekuwa kwenye mparanganyiko.
Kwani wao hapa hawajakosa makombe miaka 4 hapa? Unajua kilitokea nini hapa? Wazee waliandamana wakasema tutaenda mpaka kwa mama. Ulisahau. Mea Babu Ali nakukumbusha tu 2021 mara mwisho Simba kuwa bingwa mwaka wa 4. Wazee hawakuandamana. Wizara ya Michezo ikuamrisha TFF ikae na nyuma mwiko wakubaliane. Wakati wanatembeza kofia viwanjani, Simba waliwahi kutembeza kofia. Sasa tuje kupita kwenye msoto ambao wamepitia wana, hatutopita milele na milele. Lakini walileta ambushi.
Wao kwenye hali yoyote wako na umoja.
Aya, wao wakiamua jambo lao. Kwani Mchunga hajatoka madarakani? Mchunga kafungwa mechi ngapi na Simba? Mechi moja tu, kala chuma 5 tu. Kaiacha timu hajaiacha. Mpaka leo Mchunga hajaongea chochote kuhusu mpira. Kwani hayupo? Si yupo.
Kwenye hili tukubaliane, Mnandi, unakiri kwamba wana Simba muige mfano wa mshikamano ambao upo upande wa pili. Kama mkitaka la kwenu tunamuondoa mtu fulani, mumuondoe.
Ila hatuwezi kuiga. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Kuwa na umoja wa kufanya jambo la kikatili, inatakiwa kwanza muwe na roho mbaya. Usicheke Babu Ali. Ukitaka kufanya jambo la kimaamuzi kama haya, ni maamuzi ya kikatili ndio tunayofanya sisi sasa hizi. Zile press tunazoitisha sisi sio press rahisi rahisi. Sawa? Sisi tukisimama pale tunahutubia dunia nzima, sio Tanzania. So tuna Watanzania kwenye mataifa mbalimbali wanatufuatilia. Wanafuatilia kila kitu kinachoendelea kwenye nchi yao. Pamoja wapo Tanzania. Wanashughulika huko lakini wanafuatilia kila kitu.
Wanaotaka kuipindua Simba.
Sasa tunataka kupindua Simba. Sisi tunataka kupindua madalali ndani ya Simba, sio Simba. Sababu leo kiongozi yupo Simba, kesho hayupo Simba. Akiuza hiyo timu, wote enda kufurahia wapi? Tajiri katoka akasema katumia bilioni 87 baada ya kudhalilishwa kusema atoi hela na wachezaji wa mafungu. Kuna kiongozi mpaka leo kajibu. Maanake wamekubali na wameposti kwenye peji ya klabu. Leo sisi tunapambana kuondoa wale madalali, mtu anakaa anakwambia hao wana njaa hao. Hao wanaichafua klabu hao. Wewe unaona hao watu hao. Kwa hiyo Simba ni wanafiki. Simba wengi wetu ni wanafiki, hatupendi ukweli. Mimi na wewe Babu Ali hapa tunaweza tukakaa tunaongea jambo. Lakini tukitoka tu hapa, wewe unaenda kuongea na watu 10 kule. Yule achana naye yule. Yule sio yule. Hatufai yule. Tukiwa na mimi na wewe tunaongea pamoja. Ndio tawa machawa. Wakiwa kwenye media wako pamoja na Mangungu na viongozi wengine. Lakini wakiwa off mic, Mangungu hafai. Aondoke tu. Lakini hawezi kukaa kwenye media akamkanyaga Mangungu kwa sababu ana maslahi nayo. Lakini waambie tu kwamba msimu ukiisha, wao na Mangungu kama ataenda kuwa mjumbe wa nyumba 10, wao wataenda watu wa kushika makablasha yale kwenda kusimamia kesi. Sasa wana familia na wanandoa. Sababu mjumbe wa nyumba 10 ndo kazi yake. Kutoa barua ya kutaka kazi lazima upate kwa mjumbe wa nyumba 10 ndio iende serikali ya mtaa. Kwa hiyo wataenda kuwasaidia watu kuwapa barua huko za kupata kazi. Lakini sio Simba tena. Mimi nakuahidi wale machawa wote ambao wako upande wa Mangungu, abadani asilani, na mimi kwenye kinyongo changu cha mimi nilivyo, sitosalimiana nao na sitozungumza nao chochote kwenye Simba yangu. Ni adui, ni wabaya ndani ya Simba. Yule ni bora mtu ambaye ametumia silaha kukumulikia kukuondoa duniani kuliko wale ambao wanaongea kinafiki. Wale ni wabaya mno. Ogopa wale. Mimi nakwambia, bora ni adui anakuonesha silaha unaweza kukopana naye kuliko yule ambaye anaweka kitu kifuani.
Watu unaosema unawajua Mnandi.
Na wajua vizuri na wao wananijua. Na kuahidi hapa, hakuna cha influencer mkubwa ndani ya Simba, kubwa ni klabu tu. Hakuna influencer yoyote mkubwa ndani ya Simba. Wanajipa ujoo wa ukubwa. Ile Simba ni mali ya umma, sio mali ya mtu. Ukubwa kwenye kampuni yako, sio kwenye taasisi ya watu. Leo wewe upo, kesho haupo, na kwaje mkubwa? Una kigezo gani wewe mpaka uwe mkubwa? Unaenda kupiga kula ngapi pale kwenye mkutano? 10. Si moja tu. Sasa unakuwaje mkubwa? Ndio maana slogan yetu inasemaje? Simba nguvu moja.
Nguvu moja.
Uliambiwa pale kuna Simba nguvu 11. Mpaka useme wewe mkubwa. Maana nguvu moja ni ushirikiano wa pamoja. Utasemaje wewe mkubwa kwenye Simba? Maana kuanzia mashabiki, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi pamoja na wanachama. Ndio maana alisha nini? Ya nguvu moja. Wewe ukubwa wako unatoka wapi? Wewe ukubwa wako unatoka wapi? Huyo Mangungu yuko pale kwenye Simba sio mkubwa. Tumempa zamana sisi kusimamia rasilimali za Simba, ukubwa unatoka wapi? Lakini anatumia ubepari pale. Wewe mara ununui chumvi, wewe sio mwanachama hai. Hao sio wanachama hai ndio umewafuata, wamekupigia kula. Kwa hiyo sasa anaongea kauli za kishujaa, lakini naamini kwenye vita hii 75% wana Simba tuliopambania hii timu mpaka sasa tumeshashinda.
Sawa, Mnandi, kwenye hili labda ambalo unalizungumza ndio linapelekea pengine hata kutambulisha wachezaji mnachelewa, hali ya hewa iko vizuri ndani ya klabu
Si muda wa kutambulisha wachezaji, kuna wakati thank you zishatoka au bado? Si tayari wachezaji wamepewa
au mnasubiri wachezaji wa CHAN?
Nani anasema anasubiri wachezaji wa chani? Baba, wewe uone kuna clip zinaonyesha huko kocha karudi tena South Africa anagonga mlango kwa bosi wa Mamelodi. Fungua, kuna wengine tunawataka hapo. Hawa wawili hawatoshi. Fungua mlango. Watu wanaivunja Mamelodi huko. We Simba wanachukua ubingwa back to back toka 2018.
Mpaka 21.
Watani wanasema hawa wachezaji tayari wameshatumika, wamefeli, sasa mnaletewa nyinyi wachezaji ambao tayari wameshaisha.
Kwa wale kina Max waliowachukua hawakutumika.
Hao wamekuja kwa mkopo ndani ya
Kina Pacome waliowachukua hawakutumika.
hao wanakuja kwa mkopo.
Kina nani?
Ina maana Mamelodi hawana matumizi nao tena.
Kwa na wao Makudubela alikuja kwa mkopo. Maana wao South Africa wameenda kuchukua mpanda mipira. Sisi tunaenda kuchukua wacheza mpira. Muona tofauti wetu. Wao South Africa wameenda kuchukua mpanda mipira ambaye mipira hailiwi. Wao wameenda kuchukua wakajua mpira ukiupanda tutakula na familia zetu. Wakaja hapa yule wamemwacha. Sawa. Sisi tunaenda South Africa, tunaenda kuchukua wacheza mpira. Si umenielewa kwa makini? Na ndio maana wanalalamika sasa hizi, wanasema kwamba sisi tunachukua wazee, tunachukua wachezaji kwa mkopo. Haya maneno ya mkosaji.
Kwa sababu wanapata mashaka kwamba kuna ile kauli wanasema Simba hakuna hela hivi sasa.
Simba kuna hela. Kwenye hela wapi?
Pesa tajiri hatoi hela.
Sawa, hela iko wapi? Timu gani yenye hela Tanzania?
Tumu sana pesa ametumia nyingi alafu mnasema hatoi pesa.
Na kujibu wewe, hao waliosema wenye hela, timu gani yenye hela Tanzania? Timu gani yenye hela Tanzania?
Au ni vyuma wanavyoshusha hao?
Kina nani?
Au ni vyuma vile?
Jangwani. Yaani hao wanaokopi Abdalla kumuita Dula. Wala vyumba na vitoa wao. Habari ilo trend sasa hizi nakupa tu kodi. Habari ilo trend leo toka asubuhi. Hata vijiwe vyote vimewaka moto. Watu vijiweni mpaka saa 6 hawajaondoka, wanataka kupigana. Issue ya Soa. Ndio issue habari ya mjini.
Huyu mchezaji ambaye anasemekana wa sadaka.
Oh. Huyo Suarez huyo. Suarez wa Tanzania. Suarez.
Si inasemekana tajiri alipiga simu.
Kwa nani? Kapiga simu kwa nani? Usifiche, usiseme.
Kwenye klabu anayotokea Soa.
Kwani Soa ana mkataba miaka mingapi Singida? Wewe unajua mkataba wa Soa na Singida? Kaingia mkataba miaka mingapi?
Nataka kuniambia Soa mmemnunua?
Ah, sasa nijibu ili tuendelee na hoja.
Mmetuma.
Soa ana mkataba miaka mingapi na Singida? Sababu kahitajika Elie Mpanzu hapa, tumeambiwa kwamba kuna mtu anajiita Eli Kamwe. Eli Kamwe. Simba wamejibu, wamesema Elie Mpanzu ana mkataba miaka mingapi na Simba? Sio wamejibu? Elie Mpanzu aliingia mkataba miaka 2.5. Ina maana nusu aliitumia.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.